Okay, leo njoo tufanye update ya saa yetu ile tulitengenezaga siku hiyo na tukaacha test. Tutatoka hapa, maanake tunatoa majibu ya saa ya testi. Tutatoka kwenye saa hii na hii. Unajua mwisho tunaelekea wapi? Mwisho tutafika kwenye saa hii. Sikiliza vizuri. Kuna sauti eti. Hao. Twende. Mimi nitafungua kazi ambayo tulikuwa tumeitoa, ilikuwa ni testi ikizungumzia saa. Tuliacha kuna uzio ulitakiwa uzibwe, tukashindwa kuziba, si ndio? Mimi nitatumia faili hili la muda. Nitoe pongezi kwa wote ambao wamefanya kazi hii. Naona hapa kulikuwa kuna watu wawili wamefanya kazi ya kuandaa hii. Kuna Plan B of course na kuna 4G. Wote ni watu wa plan. Asanteni sana, inaonekana kweli mna mipango. Hii inatuzidisha uwezo wa kufanyaje, kutengeneza vitu mbalimbali. Mandhari yamechange eti? Yeah. Sasa hivi tumeelekea kwenye code block. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi wetu wanaelekea kumaliza masomo. Ukisoma programming wewe ni kama mwanajeshi. Umeingia vitani, umepewa SMG na kutoa jasho. One mistake, one goal. Kwa lazima tukupe silaha zote. Tumesoma VS Code, kwa sasa hivi tutatumia code block ili na yenyewe tu control. Mwisho tutaelekea kwenye Notepad++. Alafu huko mbele kabisa tutasoma namna gani tunaitumia Notepad ya kawaida, code tunairun kwenye CMD. Wow. Si ndio professionals ndio? Yeah, tutafika. VS Code ina changamoto nyingi tu. Iko update of course, lakini tatizo lake ni kwamba kuna kipindi unaweza kukuta uko darasani na kuja na kutoa na kutupia nje, alafu hujui umefanya kosa gani. Wenzako wanaendelea na masomo, wanajikuta kukulika na printf, kila ukiandika inakwambia bwana, hiyo printf haijulikani hapo, toa hiyo kodi yako. Unashangaa vipi? Mimi mbona kila siku naitumia kodi hii? Inakuuliza wewe umepata wapi printf? Unasemaje? Mbona mwalimu anaitumia? Anakuambia hamna, sio tatizo hapo. Jibu swali. Utakukulika hapo mpaka unamaliza, watu washamaliza masomo, wanakaribia kumaliza level, sasa hivi watu wapo kwenye project ya graduation. Wewe unakuja kutoa una printf 1 + 2 sawa 3. Wow. Pole sana kama tatizo limekuta. Twende kwenye code block, ni rahisi. Okay. Twende kwenye program yetu hii. Mimi nitacopy hizi code kwa sababu hapa natumia sitaki kila muda nije hapa nimwambie sijui run current sijui nini sijui file hii, no. Nita paste hapa kodi zangu, hizi kodi zote nitazipaste hapa ili iwe rahisi kufanyaje? Kuzirun. Faili letu li hapa, acha tuirun tuangalie tumeishia wapi, alafu baadaye tuendelee na vitu vingine. Chini hapa naona ameniandikia kuwa nataka nijue hii flash inafanya kazi gani na hii usleep inafanya nini. Utaiona? Njoo kwanza tuirun tuangalie nini kinaendelea. Nikirun hii code picha linaanza inaambia kuna error hapo. Kwa nini? Kwa sababu anaambia kuna winmine, kuna kosa lipo ndani yake. Vipi? Kwa sababu huyu bana, kwa sababu hakuna function kuu hapo. Kuna function kuu? Hamna, katumia function binafsi. Sijajua kwa nini. Kwa hii function binafsi pamoja na hivyo pia ameifanya ni void, wakati huku chini iko nini? Iko ina return. Tumesema kama madam function ina return itabidi iwe nini? Lazima iwe tuweke kitu ambacho kinaonyesha kuwa ina return. Kwa maana itakuwa ni int kwa sababu ina return nini? Ina return integer. Kwa hapa itabidi tuweke nini? Itabidi tuweke int, itabidi tuweke int. Lakini pamoja na hivyo kwa vile hamna function kuu, hakuna haja kuandika hivi. Kwa mimi nitaifuta yote. Nitaita int main. Int main. Tutatumia hii function moja imetosha. Na hiyo of course maana yake itakuwa nini? Void, ili kuondosha error. Okay, sasa hivi tutairun tuitazame nini kinaendelea. Programu yetu ya hapo, saa yetu ya hapo inaenda vizuri, ila sekunde inachelewa. Kwa nini? Njoo tuanze na comment yako. Umesema nataka nijue hivi vitu. F flash huwezi ukajua kiharaka kazi yake kwa sababu tutaiacha hii. Usleep ndio nini? Usleep hii ni sawa na delay. Yaani sasa na wewe hapo ulivyoweka ikifika 1000 sasa kadha, na ndani ya usleep kuna iko kitu. Maana yake hii function ndani yake kuna loop inaendelea. Kwa hiyo nini kinatokea ukifanya hivi? Ukitumia usleep na huku juu kwako pia umeweka delay. Hii ni delay, inahesabika kama ni delay kwa sababu mpaka ifike 1000 ni muda mrefu. Kwa hiyo ukiweka na hii 1000 inakuwa ni ndogo zaidi. Umenipata? Kwa sababu kama nikitoa usleep nikaiwasha program yako hii, bonyeza F9 ili kuwasha, ili kurun, angalia inavyoenda, kuna speed fulani imezidi, umeona? Kwa nini? Kwa sababu usleep yenyewe ilikuwa inafanya loop kwa ndani, wewe uisi. Kwa ukitumia usleep inasaidia nini? Usleep inasaidia unapoitumia kutoa ule umwekumweku.
Ndio nini? Angalia hapa. Angalia vizuri. Kuna umwekumweku, si ndio? Oh, acha tuirejeshe. Rejeshe usleep. Hamna umwekumweku. Umeona? Oh, vizuri eti, imependeza. Lakini matumizi yapoje? Angalia hapo, ukija kuifungua hii sekunde yako, angalia inachelewa. Sekunde na hii sio sekunde, sekunde haichukui muda wote kama hii, si dakika mzima hii. Kwa nini inachelewa? Kwa sababu hapa kuna delay tumesema, na hapa pia kuna delay. Kwa maana ili uitumie hii, anatakiwa delay yako ya mwanzo fanya uipunguze. Usipunguze hii ya chini, kwa sababu ukipunguza hii ya chini itapelekea umwekumweku kurejea. Punguza hii ya juu. Kwa mimi nitaweka hapa 100 badala ya 1000. Njoo tu run. Wow, imepungua eti, imepungua hata 100 ni nyingi. Weka 90. Kila unapopunguza ndio kila unapopata majibu mazuri. Wow, umeona eh? Kiasi fulani imefika kwenye sekunde. Sasa hivi inaenda kwa mfumo wa sekunde. Okay, unaweza kusema usleep peke yake ndio inafanya kazi? No, sisi tumekuletea code nyingine bora kushinda hata hii. Kitakupunguzia speed zaidi hapa. Tumetengeneza function inaitwa delay. Andika hapa delay. Mimi nitakuja hapa, delay inafanya kazi na hii function sawa sawa. Ila delay yetu imezidi zaidi. Speed yake ni kubwa zaidi kuliko hii. Yaani inapunguza zaidi kuliko hii usleep. Mimi nitaitoa hii sasa hivi. Sasa hivi nikibonyeza kwa kupitia function ya delay, of course hapa nitapewa error. Kwa nini? Kwa sababu ili nitumie delay lazima nitumie file letu ambayo inaitwa nini? Kuna file tumelituma kule kwenye group letu la watu ambao wanasoma somo kwenye group letu la coding, linaitwa, ni library mpya inaitwa NKC. Hii hapa imekuja, bonyeza tab kuweka juu .h. Ndani ya hii function, kwa sababu sasa tumesema library yetu itakuwa sio kila library tunaipa jina, no, itakuwa jina moja tu NKC, kwa sababu kuna NK tulitengeneza kwa ajili ya Arduino, watu ambao wanacheza na artificial intelligence. Kule tumeweka kuna library inahusu nini ile 7 segment, kwa ili tusichanganye, hii tukaekea C ili ikionyesha kwa library hii inahusu C. Tazama somo ile hapo uone 7 segment tumeongeza nini kule, ujifunze. Kama ni mpya katika masomo ya Arduino, hata kama ni wa zamani itakusaidia, itakupunguzia muda mwingi wa kuandika kodi za kuwasha zile 7 segment. Okay, tutoke huko twende kwenye somo letu. Sasa hivi nikirun hii program, angalia nini kitatokea. Utakuta nimwambia nk.h ipo. Sasa kwa nini delay? Ananiambia bado haipo. Kwa nini? Njoo tu run. Oh, nimekosea, nimeandika delay. Hii ni delay. Delay. Okay. Nitarun, utakuta imesoma. Ila angalia hii ndio imekuwa sekunde. Kwa nini? Kwa sababu function yetu ya delay inakaribiana na sekunde. Kwa maana ili uone matokeo hapa, punguza kabisa, toa hata hii 90 nyingi. Weka 2 tu. Yaani imechelewa millisecond kadhaa tu kufika sekunde. Yaani yenyewe ilitosha kuwa sekunde. Utakuta sasa hivi inaenda vizuri, umeona? Kila ikifika 2 inajireset na huku sekunde inatembea vizuri. Na hamna ile kumwekwa hamna, umeona? Vizuri sana. Kwa tumepata hiyo. Hilo sio somo letu. Twende kwenye somo letu. Somo letu ni nini sasa? Tunataka tuifanyie update huu mchoro uliopo hapa ufanye kazi. Siku ile tuliishia kwa tukiweka huu mchoro ndani ya loop, kinachotokea ni kwamba mchoro unaharibu kazi kwa sababu utaprintiwa zaidi ya mara moja. Backslash r inapingana na backslash n katika utendaji kazi. Kwa hiyo ikawa ni changamoto, si ndio? Tulipoishia hapo. Na ukisema uprint nje ndo kama unavyoona haiwezi kaprinti mpaka loop ishe. Na hii loop haishi kwa sababu hii ni saa, saa inaisha get. Saa haishi mpaka unaingia kaburini. Okay, tutafanya nini? Tutafanya hivi, fikra ni pesi tu. Kwa nini usitumie if? Mimi sikwambia ukimbilie polisi kwa sababu ukiweka break umefunga kabisa loop yenyewe. Kwa hatutaki break. Wala ukiweka hata continue ukiweka itaharibu kwa sababu continue utakuwa unaruka hatua. Kwa ukiruka hatua inamaanisha hivi kuna millisecond kadhaa itapotea katika function yako. Mimi sitaki iwe hivyo. Tumia if ya kawaida. Tumwambie hivi, if ikiwa kadhaa tuprintie kitu fulani, madamu kitu kimeprintiwa hakifutwi. Umefikiria hiyo? Ya, hakifutwi.
Ndio maana hizi kodi za juu, hizi printf za juu unaziona hazijafutwa kwa sababu pamoja kwa zimeprintiwa mara moja tu, kwa sababu kitu kishaprintiwa kifutwa. Kwa njia hiyo kumbe tunaweza kufanya nini? Tuongeze sheria. Tutamwambia hivi, ndani ya loop humu ndani ya loop tutamwekea delay kama kawaida. Ndani ya loop hapa tutamwambia hivi if nini? Just shuke hapa. If nini? Tutengeneze variable huko juu ambayo tutaitumia kwenye kodi yetu. Mimi nitamwambia kwa mfano m sawa sawa nini? Labda namba 1. Nini cha kufanyika? Cha kufanyika tuprintie kodi. Kwa hata iprinti mara moja tu. Upo eh? Sasa tunamwambia ikifika namba 1, kwa maana ikipitiliza namba 1 haito print, ndio maana yake. Yeah, ndio maana hivyo. Tutaambia hapa print. Okay, hapa tunamwambia hivi ikiwa m sasa 1, njoo tuangalie m, tuandike kwanza m kwa sababu m haipo, tutaambia hiyo m iko wapi. Okay, tutaambia hapa tuongezee m na iwekee 0. Mimi nimeweka m, nimewekea nini? Nimewekea 0. Okay, nitakuja hapa nitamwambia nini? Wakati loop inatembea hapa, wakati loop inaendelea, hii loop hii m aizidishie kitu. Nitamwambia m plus plus. Kwa maana m atakuwa anaizidishia kitu kila anapofanya loop. Ikifika namba 1 atuprintie hii. Njoo tuangalie. Wow, katuprintia eti. Vizuri sana. Katuprintia. Hajaprintia zaidi, hajaprinti zaidi kwa sababu tumemwambia print mara moja tu, kwa sababu tumemwambia ikifika 1. Kwa hiyo ikivuka 2 sheria imebatilika, si ndio? Kwa hiyo haiprintiwi tena. Kilichobaki ni nini? Kaprinti, lakini kaiprinti chini. Kibembe iko wapi? Maana yake hapa anatakiwa hivi tuichukue mstari huu tuweke juu. Kazi eti sana. Okay, mimi nitakusaidia kitu. Nitakupa kodi nyingine mpya. Chukua kodi mpya inaitwa, inahusu mambo ya move. Move. Unapofanya backslash n wewe pale unafanya move. Unapofanya backslash r wewe pale unafanya move. Sasa sitaki move ambazo zimeandaliwa, nataka move yetu wenyewe. Kutumia move yako mwenyewe, kwanza utaanza na backslash 0 3 3, kisha utaweka hilo bano mraba, ile inakuwa ni moja tu. Kisha utaweka sehemu gani unataka hiyo move iende. Yaani kwa mfano nikisema moja, maana yake itaenda kwenye row number 1. Row number 1 ndo nini? Yaani maana hapa tuna 13. Kwa hiyo row ya kwanza tufanye kwa mfano. Tukihesabu kulipotokea maana yake ni row ya 13, ya 14, ya 15. Kwa hiyo row number 1 maana yake itakuwa ni hapa, itaenda hapo. Of course nakupa mfano, maana yake haitokuja huku, itakuja katika program yako. Kwa mujibu wa program yako. Kisha utaweka semicolon. Baada hapo utaweka column gani iende. Kwa hiyo utaandika labda moja, kisha utamalizia herufi H. Kodi imetimia mpaka hapo ushamaliza. Njoo tuangalie namna gani tunaitumia. Hii iandike pamoja na kodi ya printf. Okay, njoo tutafute sehemu ya kuiweka. Tuiweke hapa, si ndio kodi yako ilipoanzia hapa? Njoo tuiweke hapa. Kwa maana nakusudia hivi, mstari huu ataupeleka huko mwanzo. Of course kwenye mstari ambao unaokusudia. Kwa hapa manake mstari huu hufanyi kazi yote, na ndio maana sisi tumeupeleka huko kwa hamna tatizo. Kwa maana kama inamaanisha nataka kupeleka mstari huu utope. Kwa hapa mstari mmoja wote ukiupeleka, hii yote itaenda juu kwa sababu yote inafuata mstari wa juu. Upo eh? Njoo tu print. Wow. Katuprintia eti. Kwa hapa tumeshinda kitu kimoja. Ila tu kuna mvurugano umetokea hapo. Kwa nini? Kama kawaida unapoprint kuna kitu kinaliwa na kuna kitu kinacho. Hii code tumesema hapa tuprintie mstari, tumesema hii ukiprinti hapa ukiweka namba moja hapa inamaanisha row, safu namba ngapi. Kwa kama tutasema tuipitie hii code hapa ilipo, acha mimi niiwashe afu tuipitie moja moja tuone nini kimetokea. Nitaweka hii huku na nitaweka hapa. Kilichotokea hapa ni nini? Ni kwamba sisi tumemwambia tuprintie hii millisecond kwenye row namba 1, ambapo row namba 1 ndio hapa ilipoanzia kodi. Kwa mfumo huo hizi kodi zako za huko juu hazijaprintiwa, umeziona hizi? Kwa kama unataka hizi printiwe, hesabu hizi mwisho wake zinaishia ngapi? Hii ni row ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, hii ya nne. Kwa mwambia print row namba ngapi? Row namba 5. Hii aiweke kwenye row namba 5. Nini kingine? Baada ya kuiweka tutajua nini kinafuata. Njoo tuiangalie.
Nitaambia toi, tutairun. Wow, kaiprint eti vizuri. Kwa kaiprint hii kwenye row namba ngapi? Namba 5. Kuna hii sijui nini, hii sijui imetokea wapi? Hatuioni ilipotokea. Ili tuijue lazima tujue iko wapi. Hii iko chini, kwa maana itakuwa hii katika hii mistari iliyoweka hapa chini, mstari huu utakuwa ndio umepotea. Umepoteaje? Jaribu kupeleka mbele ili uweze kugundua umepotea vipi. Mimi nimepeleka mbele bado siuoni. Hata tuandike namba ili tujue huu mstari namba gani. Huu ni mstari gani? Mimi nitaandika hapa namba 1 kwa mfano. Huu of course unajulikana. Acha hiyo namba 1 kwa sababu tutajua namba 2 yake iko wapi. Namba 1 haionekani. Kwa maana inamaanisha mstari huu. Okay. Ndio tuandike na hii tuiweke namba 2. Au tuweke hapa hapa tu namba 2 hapa ili tuone nini inatokea hapa. Oh, inaonekana namba 2 kwa maana namba 1 imejificha. Kwa nini? Kwa sababu inaliwa na hii program. Peleka mbele. Ndio tuiangalie. Bado haijatokea. Kwa hiyo tukipeleka kidogo hapa itatokea hapa. Ndio tupeleke tena. Peleka sana ili tuione kwa sababu usije kama tunafanya kitu ambacho tukijui. Yeah, namba 1 ilipotea huko. Kwa futa namba zilizozidi hapa. Kwa hapa kuna namba ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kama 8 hivi zimezidi. Mimi nitaweka sawa alafu tutakuja kuangalia mwisho baada ya kuweka sawa. Vizuri, mimi nishaweka sawa, tu tuangalie. Sasa hivi itakuwa iko sawa, si ndio? Hapa mpaka hapa. Kilichobaki sasa hivi ni kwenye millisecond kuna uwazi. Nataka tuuzibe uwazi. Nafanyaje? Simple. Ongeza kitu kwenye nyuma ya millisecond. Mimi nitaongeza kitu kwenye nyuma ya millisecond. Millisecond ni hapa. Nitaongeza backslash hiyo nini hiyo? Reli. Alafu hii nyuma ya millisecond mbele yake kuna saa, saa hii hapo usisahau. Kwa hiyo saa na yenyewe ipeleke mbele. Na yenyewe hapo kwenye saa weka kitu. Kisha peleka mbele vile vile. Njoo tuangalie itaprint vipi. Oh, vizuri. Ila hii saa kwenye millisecond tulivyofanya hivyo kuna kitu kimevurugana hapa. Hii yenyewe imesogea tena ndani. Imesogea ndani kwa nini? Njoo tuangalie kwa nini imesogea ndani. Hatujajua kwa nini imesogea ndani, ila sio tatizo. Tutaipunguza hii au acha tuweke sawa kwanza hii alafu baadaye tuje kuipunguza hii nyingine. Saa yetu pale kwenye millisecond, hii bado haijafika mbele. Kwa acha tuipeleke mbele hii millisecond. Hii millisecond haikutakiwa tuipeleke mbele huku. Huku ibidi kuwe kama kulivyo, ila huku eneo hili ndo tupeleke huku. Ndio tuangalie. Kwa maana hii rudishe kama ilipokuwa, ilikuwa hapa kama ilivyokuwa. Alafu hii peleke mbele kidogo. Imekaribia hii hapa. Kila hii inapokaribia hii nayo ina, kwa maana kumbe kuna kuathiriana kati ya hii na hii. Inaathiriana vipi hii tutaijua. Acha tuendelee. Mimi nitaipeleka tena hapa mwisho hapo tufanye. Vizuri, bado kidogo. Iko sawa. Kilichobaki sasa hivi ni sehemu hii. Hizi zinaonekana zimepishana hizi. Kuna hii moja, hii imetokea wapi? Inaonekana hii inajitegemea na hii inajitegemea. Hii imetokea wapi? 1 2 3 1 2. Yaani hizi nazo zibidi ziwe mbili hapa. Kwa hiyo hii na hii inatakiwa zirudi nyuma hizi. Sijaziona hizi zinatokea wapi hizi. Kuna print f hapo, kuna print f moja. Okay. Njoo tutumie mfumo wetu ule wa mwanzo. Tutaandika hapa namba 1 kwa mfano ili tuone tu hii ni nini. Hii ni moja. Oh, kwa maana inaonekana hii imesogea zaidi mpaka imeshuka chini. Kwa hiyo tuirudishe nyuma hii. Hapo mwisho hapo kwa mfano. Ya, imeanza kurudi. Kwa hiyo tuweke sawa, maana sasa hivi inaonekana natakiwa tuweke sawa. Vizuri, tumefanikiwa. Kwa maana yake moja Tutaibadilisha, tutaweka tena kama kawaida, itakuwa nini? Itakuwa sio moja tena, itakuwa ni hiki kidude. Okay, tumeziba hapa. Hii tunataka iwe kati. Hapa kuiweka kati ni simple, natakiwa wakati unapoizidisha hii huku na huku wewe unafuta, kwa sababu hii huku ni kwenye millisecond nyuma yake na huku ni mbele ya saa. Kwa kati ya mbele ya saa unapopunguza kama ni mbili na huku ufute mbili, kama ni tatu na huku ufute tatu. Hesabu yale ya siku ya kutengeneza program ya kuprint. Njoo tuangalie. Mimi nitaambia hapa millisecond naongeze ngapi? Nitapiga tab, no, nitapiga space. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kwa hapa nitapunguza 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Njoo tuangalie. Oh, vizuri. Imekaribia kati eti. So lazima hata hapo imetulia. Utaweka mwenye sawa. Okay, tumemaliza kuiset, njoo tuione. Sasa hivi tupo hapo. Imetulia eti. Vizuri. Bado nini hapo? Bado rangi simple. Rangi tumetumia sasa hivi tumesema mafaili yetu yote yatakuwa kwenye library moja. Kwa maana rangi ipo humu ndani. Sijajua kwa nini. Kwangu mimi rangi inafanya kazi vizuri, lakini kwa watu wengine nikishawapa ile faili wananiambia bwana rangi imekataa, imegoma. Okay, mimi nitaandika hapa rangi nataka tuiweke wapi? Tuiweke kwenye kuanzia mid second, mid second ni hapa. Tunataka kuanzia hapa tuweke rangi hapa. Hapa. Ambie yellow itakuwa ni green, green. Na mwisho huku kwenye delay huku naweza nikaja kwenye delay niambia afanye reset. Ndio tuangalie. Oh, vizuri. Tumefanikisha hilo. Nini kingine? Kuna sauti ilikuwa inatoka basi ndio? Okay, sauti simple na yenyewe. Tutakuja kodi mpya inaitwa beep. Kodi ya beep inafanya kazi gani? Inafanya kazi ya kuweka mlio. Kwa hiyo nataka ilie wakati sekunde inatembea, si ndio? Sekunde si ndio hapo? Ikifika hii sekunde inazidi. Sekunde inazidi. Wakati sekunde inazidi, mimi nataka beep itokee. Nitaweka hapa chini ya J, nitaandika neno beep, andika beep kisha weka mabano. Beep inachukua parameter mbili au argument mbili. Ya kwanza ni frequency, yani mlio wenyewe ni mlio gani? Ndio nini? Unapopiga kengele tofauti na unapopiga glasi, si ndio? Sauti ya kengele inatofautiana na sauti ya glasi. Wengine kengele hawajui, okay. Sauti ya sufuria inatofautiana na sauti ya nini? Ya glasi. Au sauti ya bati inatofautiana na sauti ya plastiki. Hiyo inaitwa frequency. Na sehemu ya pili, kwa sehemu ya mwanzo ni frequency, anataka sauti gani uisikie, sauti gani isikike. Yaani kwa mfano hapa nikiandika kwa mfano labda 15 utasikia sauti nzito kidogo. Na sehemu ya pili ni urefu wa sauti. Nataka iwe na urefu kiasi gani? Nitaandika hapa labda 500, yani ichelewe kiasi gani. Iplay utasikia nini kinachotokea. Of course usahau semicolon. Umesikia kali zaidi. Okay, tuishushe chini. Mimi sauti niliyotumia mimi ilikuwa ni backslash nini minus 1 na spidi yake ni 100 ili iende sambamba na spidi ya sekunde, yani muda wake wa kusubiri, muda wake wa kulia. P. Tutakuja tuisome kodi ya sauti, usijali. Lakini naona mwingine hapo kashaanza kujiuliza sasa hii tunaisoma vipi? Simple, usijali. Wewe andika beep afu cheza na hizo namba. Tutakugia kitu ambacho kitakusaidia tukija kuifundisha hiyo kodi ya sauti, tutakugia kodi nyingine mpya ambayo tumeandika inaitwa timer. Ukichanganya kodi ya timer na kodi ya beep, unajua mwisho kinatokea nini? Isikie tulitengeneza inaitwa birthday. Hii imekodiwa. Kumbe unaweza kukodi hata sauti ya. Wakati nasoma somo hilo la kukodi sauti, test yake itakuwa kukodi wimbo wa taifa. Njoo tulani saa yetu ya mwisho, njoo tulani saa yetu kwa mara ya mwisho, tuiangalie tumemalizia wapi. Run. Wow.
Sauti unaisikia? Narejea. Hii ni NK. Kama unahisi kompyuta bado inakutoa nishai, jaza fomu. Jaza fomu huko chini, njoo uwe modern professional. Asanteni.